Si vyema sana kuyazungumzia maradhi ya mlipuko kama vile kipindupindu visiwani Zanzibar, maana bado tunawakumbuka wapendwa wetu ambao tuliwapoteza kutokana na maradhi haya. Lakini ni ngumu pia kukaa kimya pale tunapoona viashiria ambavyo visiporekebishwa vinaweza kuwa ni sababu ya kuendelea kuwapoteza nguvu kazi ya taifa. Leo hii KTV TZ Online tumetembelea baadhi ya maeneo ambayo mara kadhaa yamekuwa yakikumbwa na milipuko ya kipindupindu. Lengo likiwa ni kuangazia hali ya usafi kwa biashara, kwa wafanyabiashara wa samaki na nyama ya kuku. Wao wanafahamu vipi umuhimu wa usafi hususan katika bidhaa za chakula kama hizi wanazoziuza wao.
Tunapofika asubuhi kabla kuanza biashara, tunakuwa tunasafisha mabao, tunasafisha chini mwao wanakaa watu, nasafisha, baadaye tunatia katika madoo. Tukitoka hapo jioni vile vile tukitaka kufunga kwenye saa 10 huko 9, 11, mtu anapotaka kufunga huwa anafanya tena usafi, anakosha mabao, anafagia tena, anatia katika doo, tunachukua tunaenda kupeleka kwenye dustbin ambalo tumewekewa na manispaa.
Bima. Kisha tunashauriwa tuvae fomu na nini na visanduku kama hivyo. Na usafi ndio kama unavyoona wanachinjwa huko, tunasafisha wenyewe hapa hapa.
Hizi bidhaa kama kuku anatakiwa kae ndani ya kabati. Kabati ambalo ni la vioo safi, na we pia mfanyabiashara uwe smart, safi, unaipenda biashara yako.
Hayo ni ya upande mmoja tu, upande wa wafanyabiashara. Ghaisam Mzee Yusuf ni afisa uhusiano msaidizi katika manispaa ya mjini. Nimemuuliza likoje hili.
Mkakati ambao tumeuweka Baraza la Manispaa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao hasa wanauza samaki pamoja na kuku katika maeneo ambayo hayahusiki. Kwanza imeonekana kwamba limbikizo kubwa la wafanyabiashara hao wanatoka mjini wanaelekea kule kwa sababu soko bado hatujafungua. Kwa hiyo inaonekana wanatoka huko wanakwenda kule, kwa namna moja ama nyingine wanatafuta sehemu ambazo wanazifufua wao kwa ajili ya kuanza kufanya hizo biashara. Lakini Baraza la Manispaa mikakati yetu kwamba tunataka wafanyabiashara wote wawe na cool box ambazo wanahifadhia bidhaa zao pamoja na mavazi au na sehemu inayouzwa ambayo inatambulikana. Wafanyabiashara wote wahakikishe kwamba wamesajiliwa katika fomu ya wafanyabiashara, wawe wamevaa sare, wawe wana cool box, wawe wana sehemu ya biashara pawe pana tiles, pana maji ya kutosha. Kwa hiyo mfanyabiashara yoyote anakwenda kinyume na hili, hatua kali za kisheria tunachukua, na vile vile tunawahimiza kwamba wafanyabiashara wadumishe usafi, kwa sababu usafi huwe ni tabia, na ukizidisha wao usafi tutazidi kuendeleza biashara yetu vizuri. Tofauti na kinyume cha hapo, tutakuja kupata mlipuko wa maradhi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tunayazungumza haya wakati zimesalia wiki kadhaa tu kabla ya kuanza kwa mvua za masika visiwani humu mwezi Machi kwa mujibu wa miongo, kipindi ambacho kwa kiasi kikubwa huathiri kutokana na uchafu. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.